Janga la korona limefanya baadhi ya makanisa kugundua mbinu mpya ya kuandaa komunyo katika njia ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Katika kanisa la Christian Mission Dagoretti hapa Nairobi, waumini wanapokea komunyo iliyopakiwa kwenye vijikombe vidogo kutoka viwandani.
Huu ndio utaratibu mpya wa kupokea komunyo au meza ya Bwana katika makanisa mengi, hatua inayoafikiwa kuzuia kuenea kwa virusi vya korona makanisani. Kulegezwa kwa masharti na kuruhusu maeneo ya ibada kufunguliwa ilikuwa afueni kwa waumini, lakini kushiriki divai na mkate kama ilivyo desturi ya Wakristo ikawa changamoto. Utaratibu huu mpya ukisalia njia mwafaka utakaosaidia kwa sasa. Askofu Danson Kiambuthi kutoka kanisa la Christian Mission Church iliyoko Dagoretti hapa jijini Nairobi anasema kwamba mbinu hii imefaulu na kwamba hamna chochote kilichobadilika kulinganishwa na awali, ila tu mbinu hii mpya.
The method can change, but the element of the Holy Communion do not change. The bread is there and wine is there. All what is changing is the method because of the COVID-19.
We did it to give our members confidence.
Amen.
So that as they partake the Holy Communion, they will partake without fear.
Njia hii huhusisha kuweka divai na mkate au sakramenti katika kikombe kimoja, ila kufungwa tofauti kwa njia maalum na kuweza kusambazwa kwa makanisa ambayo yana uhitaji wa bidhaa hii. Shughuli hii ikifanyika katika kiwanda cha Holy Communion Packaging Element kilichoko mtaani Karen hapa jijini Nairobi.
And we get the cups to fill some either Ribena or altar wine, depending with the churches. There are some churches that prefer altar wine. There are some churches that prefer Ribena juice or grape juice, or even white grape juice. So we put about 10 ml of grape juice into the cup. Then it's sealed.
Mkate na divai zinawekwa ndani ya vifaa hivi na kusambazwa makanisani ili kuhakikisha kwamba waumini wanashiriki na kuhakikisha wamejilinda kutokana na virusi vya COVID-19. Mbinu hii inatumiwa na makanisa mbalimbali ili kudhibiti msambao wa COVID-19. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.